Wema Sepetu azidi kushambuliwa na watu kwenye birthday yake. E bana, yani siku ile ambayo wewe una furaha, unatamani watu wafurahi pamoja nayo kwa kukuishi na mambo mengine kama hayo, lakini inakuwa ni opposite, inakuwa ni kinyume, badala yake inakuwa ni siku ya maumivu mara baada ya watu kukujia juu, kukushambulia, kukudhihaki, kukukera na kuendelea kukukwaza kwa comment zao ama kwa jumbe zao, kisa tu umri wa Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Kila tarehe 28 ya mwezi wa 9 kila mwaka huwa tunasherehekea birthday ya Wema Sepetu. Huwa anaposti picha zake na muda mwingine mpaka birthday party huwa anafanya na mambo mengine kama yale, kuonyesha tu ile namna ambavyo anaithamini siku hii kama wengine wanavyoithamini na kuipenda siku yao ya kuzaliwa. Lakini imekuwa ni tofauti kila miaka. Yes, Wema Sepetu amekuwa akipondwa kutokana na umri ambao anauweka kwenye birthday yake. Yaani ni mtu ambaye kila siku anajiita yeye ni under 35. Yaani sio kwamba anajiita, yani umri wake kila siku hausogei. Na waje wanadai kwamba Wema Sepetu hana miaka hiyo. Wema Sepetu sasa hivi anakaribia ama tayari ameshagonga 40, kutokana na kwamba ni mtu ambaye wa kitambo kweli. Kuna watu wameingia mitandaoni wamemkuta. Kuna watu, yani kuna namna tu hata Miss Tanzania ile, ina maana watu wanasema Wema Sepetu una miaka 35 kwa sasa. Ina maana Miss Tanzania wewe ulikuwa na miaka 16. Watu wamezungumza mengi sana tangu Wema Sepetu aweze kushare posti mbalimbali kuhusu birthday yake, akidai kwamba yeye kwa sasa na miaka 35. Sasa mara baada ya watu kumjia juu kumsakama Wema Sepetu akaona usiwe shida, akavujisha cheti chake cha kuzaliwa. Lakini hata alivyovujisha cheti cha kuzaliwa, watu wakasema jamani, hayo si makaratasi tu, cheti si 20,000 tu, mtu hawezi kutoa kubadilisha, mtu hawezi kufoji, mtu hawezi kufanya chochote kile ili kuwafurahisha watu ama kuaminisha watu kitu ambacho sicho. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Lakini kupitia kwenye Instagram page yake Wema Sepetu, yes, siku ya jana of course aliweza kushare siku ya jana of course kama siku mbili tatu aliweza kushare kwamba hivi karibuni atatimiza miaka 35. Lakini sasa leo hii mapema kabisa aliweza kushare posti mbalimbali kama hii hapa. Aliandika happy 35 Wema wa mama, and this year my birthday picture is inspired by her excellence the Tanzanite lady herself, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi namba moja wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliweka picha hiyo ambayo akivalia mavazi hayo ya chama, ndio maana ameandika caption hiyo. Watu wengi huku kwenye comment wakamjia juu akamwambia kwa hiyo 2006 wakati unakuwa Miss Tanzania ulikuwa na miaka 16. Aise, safi sana. Watu wakatiririka kama huyu akaandika happy 40 Wema, acha kutuona sisi wajinga. Mimi nikiwa na miaka 4 2004 na kuona kwenye movie, leo nina 25 na wewe una 35, acha. Akamtukana hapa, siwezi kulisoma. Kwa naona kama unajua vile unaongopewa na unajua kabisa unaongopewa ni huu ni uongo. Kuna watu wanakasirikaga sana vitu kama hivyo. Mwingine alicomment akasema happy birthday my baby. Huyu amecomment akasema happy birthday kabebi kazuri. Wengi sana walikuja huku kucomment nini nini unajua. Mwingine amecomment akasema una sura kabisa ya waziri. Huyu akasema eti 35 Wema, hebu usituone kama manunu wako bwana. Mwingine amecomment akasema naomba kalkuleta yako tafadhali, siwezi vumilia. Mimi nikaribia 40 wa upogo 30 tu. Hapana. Mwingine alicomment akasema nitakupita soon usijali. Huyu anasema we, hebu acheni utani basi. Wema nimeanza kuwatch movie zake niko darasa la 7. Niko na miaka 7. Leo na miaka 22, we bado 35. Anyway, happy birthday to you. Kwa hiyo watu wengi sana walimjia juu bana, wakamwambia maneno kama yote kuonyesha kwamba ni kama yani anaona watu wajinga. Ndipo Wema Sepetu akaja sasa na cheti chake cha kuzaliwa akakiweka wazi, na kile cheti kimeandikwa tarehe yake ya kuzaliwa ni 28 mwezi wa 9 mwaka 1990. Kwa hiyo kwa kuwa cheti kimeandikwa 1990, anazidi kuaminisha watu kwamba miaka aliyoitaja ni ya kweli, kwa sababu cheti cha kuzaliwa ndo hiko wala hakijaongopa. Watu wakaanza kusema subutu, watu mbona wanabadilisha miaka sana tu, sema wewe hutaki kujikubali Wema Sepetu. Nami nikasema ngoja niwe mdadisi, nikaenda kule Google bana kucheki profile ya Wema Sepetu.
Napo pia hakueleweki. Kuna wengine Wikipedia ya Wema Sepetu wameandika 1988, lakini kuna wengine wameandika 1990. Tarehe na mwezi huu huu, ila miaka bado ni kizungumkuti, haijulikani. Kwa sababu kama ni 88, 1988 ina maana Wema na miaka 37 kwa sasa. Lakini kama ni 1990 ina maana Wema na miaka 35. Je, umri wa Wema sahihi ni upi? Kama wewe unaojua basi tuandikie hapo kwenye upande wa comment. Ila yeye anadai kwamba leo hii amefikisha miaka 35 na ameshia cheti chake cha kuzaliwa kuweka uthibitisho. Huyu hapa amecomment akasema cheti cha kuzaliwa kinauzwa 20,000, unaweza kubadilisha tu. Mwingine hapa alicomment kwa kutukana akasema Wema kachukua Miss Tanzania nipo darasa la 4, sasa hivi nina miaka 30 na miaka 35. Huyu anasema kwamba mwaka 2006 akitoa taji mimi nilikuwa miaka 17, na yeye kipindi hicho anahojiwa alisema na miaka 20. Haya, mwingine alicomment akasema cheti ametengeneza 2002. Huyu anasema cheti cha kuzaliwa na hata sasa hivi nikiamua niwe na miaka 15 si inawezekana tu. Huyu amecomment akasema Wema kazaliwa 84 ana miaka 41. Kwamba yani Wema Sepetu amezaliwa mwaka 1984. Kwa hiyo kwa sasa Wema na miaka 41. Mwingine alicomment akasema akichapwa vizuri atasema kakinunua wapi iko cheti. Lakini mwingine amecomment akasema wanaopinga umri wa Wema au wamekuja mjini leo asubuhi na simu wamemiliki jana, lakini wanaoijua ni familia ya Sepetu, basi huwezi shangaa. Mwingine alicomment akasema Wema kujichosha wakati kila mtu atazeeka, unaonyesha waja wa nini jamani. Mwingine amecomment akasema usichokijua Wema ni mdogo sana, na amesema kweli wala hadanganyi miaka yake. Haya, mwingine amecomment akasema wachezaji mpira vyeti vyao umeviona. Mwingine amecomment akasema Wema hajazaliwa 90, kwa anadai kwamba Wema Sepetu hajazaliwa 90. Yani kama Wema Sepetu kuzaliwa ni huko 80 hajazaliwa. Lakini huyu anasema Wema ni mkubwa kwa Diamond na Dai ana 35. How comes Wema leo awe na 35? Mama yake anakuwa kuelekea chini. Yaani mwenzetu anakuwa kwa haendi juu, haongezi bali anapunguza. Ingekuwa ni hivyo basi watu tungeishi vizuri sana. Anyway, wewe kwa mtazamo wako na kwa namna ambavyo umeanza kumfuatilia Wema Sepetu na kumfahamu, atakuwa na miaka mingapi? Wengi sana wanadai Wema Sepetu ni muongo kwa sababu wapo watu ambao wamekuwa wakimfuatilia tangu kitambo, na kama wanamfuatilia kutokana na umri wao, Wema Sepetu haiwezekani akawa hapo kwenye 35 kwa sasa. Wakijiangalia na wao tangu waanze kumfuatilia, tangu awe Miss Tanzania, tangu alivyokuwa anashiriki kwenye movie mbalimbali, unaelewa. Kwa hiyo wanadai kwamba Wema Sepetu yuko na 40 ama hata 40 plus, sio 90 kama hapo anavyosema kwamba na miaka 35. Kwa mtazamo wako Wema Sepetu atakuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo yeye ametupostia tu cheti chake cha kuzaliwa akithibitisha ama akiweka ukomo kuhusu tetesi mara baada ya watu kuanza kupigana kwenye mitandao kumuita kwamba Mungu, akasema ukicheti iko hapo, kakibwaga then akanyamaza zake kimya. Lakini watu wanadai pia hata cheti mtu unaweza kubadilisha, kwani ni nini? Si ni makaratasi tu. Hebu achilia comment, lakini kwa mengine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, kila siku tu.